Praise the name of the Lord. Hallelujah. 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 Ninja. Aya, ni saa ya ngima. Hallelujah. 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 Naye akiwa juu mbinguni anasikia. Bwana asifiwe. Si haleluya. Amen. Unajua amen kusema nini? Na nigutuike guo na iwe. Naonanga watu mhubiri anasema haleluya. Menyamaza. Bwana asifiwe. Mimi na shout amen na mimi napokea. Kesho unasema ai, kwani tu ni yeye ni mimi? Maana mimi ndio nasemanga nigutuike ke. Haleluya. Wacheni tuzoee na tujue. Once tukiwa mbele ya Bwana, wacheni tufungue mioyo, tufurahi, mioyo ikiwa wazi tuendelee na kupokea kutoka kwake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati mwema tena, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wacha nikaingia kwa neno haraka haraka, maana najua wengi wetu lazima wanauliza nginya thaa cigana. Bwana asifiwe. Lakini mimi nikaulizwa naweza kaa hapa mchana mzima na siwezi sikia kama nimechoka. Praise the name of the Lord. Na niambia ni sabato yake, ni siku yake, na kwa hivyo kama ni siku yake nampa, na ninafurahia nikiwa mbele yake. Acha tuingie tu kidogo katika neno la Timotheo wa pili chapter 2. 2 Timothy chapter 2. Let us listen to the word of God. Leo inaonekana ni kana Bwana anaendelea tu na kutuonya na kutukanya na kutufunza. Bwana asifiwe. Na angĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ uma wa gũkanio nĩoka nĩarathima nĩohora, so wacha tuelewe na tujue vile tutaendelea na kukaa. Bwana asifiwe, ili tukaweza kudumisha kile ambacho amefanya siku ya leo. Mimi najua amefanya mambo makubwa, na kama tumefika hapo, let us start from verse 14. See what the Lord is telling us. 2 Timothy chapter 2. If you are there, let us start from verse 14.
Ririkanagia andũ maũndũ macio, na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararania ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ingĩng'aũranagia andũ arĩa maciguaga.
Yeah. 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 Yeah.
Ĩkĩra kĩyo gĩa kuonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, o na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio
Mm. Mm-hmm. Tacokera rĩngĩ just those three verses ũguo wathoma kuma 14.
14. Ririkanagia andũ maũndũ macio
Atĩ tũririkanagio kĩ maũndũ. So ni kukumbushwa, tunakumbushwa leo. Ehe.
na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni,
Yes. No tũraigua iria itarĩ kĩ. Ehe.
o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga.
Ehe.
Ĩkĩra kĩyo gĩa kuonania.
Koguo nĩ ing'aũranagia. Asubuhi tumeambiwa hapa maneno na tunachukua na tunaingiza. Hata mimi nimemwangalia nikasema oh my God, ni kama tulikuwa tuna prepare message direction moja. Ati tathoma rĩngĩ kiugo kĩu.
Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga.
Ehe. Yes. Yes. Ikang'aũrania andũ arĩa mekaga atĩa? Yes.
Ĩkĩra kĩyo gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora,
Ehe. Nĩ mũndũ ũgũgwĩkĩrĩra kĩo kana nĩ we? Ehe.
o na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, o na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ.
Mhm.
No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai.
Mm. Mhm. Mhm. Soma kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Asubuhi tumeonywa. Asubuhi tumeambiwa kuhusu kujenga na neno. Na hapa hapa Timotheo bado tunaendelea na kuonywa. So wana wa Bwana, it's not a surprise. Leo ni Sunday, Mungu anaendelea akitupatia onyo, anaendelea na akitushika, akitusimamisha vema. Bwana asifiwe. Mungu anakupenda. Dada, ndugu, Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Na tukielewa kupendwa kwetu na Mungu, tutashika onyo lake na tutakaa kama vile anataka, because he knows. So long as umesimama vile yeye ameamuru usimame, hapo hakuna vile utashindwa.
Tutaendelea na kushinda kama vile asubuhi tumekuwa wa kuona. Bwana asifiwe. So anatuambia nini kwa Kiswahili?
Uwakumbushe mambo hayo,
Kwa hivyo tunakumbushwa leo. Amen. Ni kukumbushwa. Tunaendelea na kuwekewa muhuri, tunaendelea na kuemphasiziwa. Yes.
ukiwaonya machoni pa Mungu
Kwa hivyo onyo hili tunaonywa, hatuonywi nje. Neno linakufikia tukiwa mbele ya Mungu. Tuko machoni kwa Mungu. Bwana asifiwe. So kesho hutasema hukujua. Kesho hutasema hujaambiwa na huelewi na hujawahi sikia. Maana ni machoni pa nani? Tuko hapa mbele yake katika jina la Yesu Kristo. Akasema pale yeye yupo. Kwa hivyo hapa yupo. Amen. Tunaendelea na kuambiwa nini?
wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiwe na mashindano ambaye haina faida. Tusiingie kwa arguments. Tusiingie kwa mambo ambaye haifai, strife. Bwana asifiwe. Mashindano, ukorofi mwingi, and we find ourselves in it, ambaye haina faida. Bwana asifiwe. Pale asubuhi tumeonywa kuhusu maneno. Tumeonywa kuhusu kujenga, kuhusu kuingiana na jambo. Hapa tunaambiwa tusiingiane. Tusiingiane na maneno kama yale. Of these things, put them in remembrance, charging them before the Lord that they strive not. Strive not. Bwana asifiwe. About words to no profit. Haikusaidii. Tuliambiwa hapa asubuhi Daudi hakuargue na Goliath akamwambia hapana hutaweza. He didn't enter into argument. He decreed what was from the Lord, what was victory for him. Bwana asifiwe. Lakini hakika sisi hujipata tunaingia katika mitego. Nikisema hivi unataka kuargue na uonekana ni kana kwamba wewe ndio unajua zaidi ama ndio unaelewa zaidi. Bwana asifiwe. Kunyamaza si ujinga. Haleluya. Wacha huyo mtu aonekane ni yeye anajua kuongea zaidi. Kuna dada alituambia hapa Friday, kuna msichana alikuja mahali wafanya kazi, I think it was dada Mama Nancy. Na akasema msichana na akamwambia, akamwongea na yeye na akamwambia kuhusu, akaambiwa jambo ama mtu akija mtukane kama akienda kufanya kazi kwa wenyewe ama kuomba kile alikuwa akiomba kwake kwa mwingine atamwambia vibaya. Akamwambia nao wakaniambia vibaya, mimi ndio ninajua kuongea, mimi najua kutukanana. Haleluya. Bwana asifiwe. So you see, it's not like she was going to benefit, but watu waone na wajue ya kwamba yeye maneno anaweza toa, but haifaidi. Haleluya. Haitakuwa kwa faida kwake. Na kwa hivyo neno inatuambia nini? Haleluya. Maneno ambaye hayana faida bali huwaharibu wasikiao. Most of the time, wakati ambao unatoa mambo ambaye haifai, itasaidia wewe na hata mwenye kusikia itamharibu. Mwingine kama hajaokoka atasema ahonoki haya na nyie mũranjĩra akahonoke. Haleluya. So haitokufaidi wewe, maana haitasaidia, ni watu watasikia, naye yule mwenye kusikia hatafaidika wala aseme hata mimi ningetaka kwenda kwa huyo Mungu. Pale tumeona Daudi, tumeona hata watu wakafika mahali wameogopa huyo Mungu wao. Bwana asifiwe. Because ya kile ambacho aliingia nacho sio argument ambaye haikuwa na faida. Praise the name of the Lord. Tunaambiwa tusiingie katika argument ambaye haina faida. Maneno, strife, para, goe, gorofano. Ukiona nyamaza. It doesn't harm to keep quiet. Biblia inaniambia katika Proverbs ya kwamba moto, maneno ambayo makali hupoeshwa na a soft return, isn't it? That's what in the Proverbs it tells me. Ukisikia mtu amekuambia maneno na ukali, wewe rudisha na upole, hiyo vita utajipata imeisha. Amen. Hallelujah. Hiyo vita haitazidi, but the moment umezidi na yeye amezidi, rerege ne gudi na ikovi. Bwana asifiwe. Hallelujah. So tunaambiwa nini? Tukumbushwe of these things, put them in remembrance. Hallelujah. Number 15 tunaambiwa nini?
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu. It's 2 Timothy verse chapter 2, sir. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jitahidi kujionyesha kuwa umefanya nini?
Umekubaliwa na Mungu,
Umekubaliwa na Mungu.
mtendakazi
Simamia hapo. Jitahidi kujionyeshana nini? Kuwa umefanya nini?
umekubali,
Umekubaliwa na Mungu. Number one. So jitihada yako ni gani? Ni kujionyeshana wewe already you are acceptable in the sight of the Lord. Bwana asifiwe. Study to show yourself approved unto God. Hallelujah. So jaribu as much as possible ukiwa duniani, mtu akikuona, mtu akikuangalia, haleluya, unaelewa ya watu wanaelewa ya kwamba haya, huyu ni muhonoki. Bwana asifiwe. Haleluya. Hujasikia mtu akiuliza, mumekaa mumekaa, hujawahi sema umeokoka. Mwishowe atakuuliza, kwani wewe umeokoka? Si watu hufanya hivyo? Kaĩ ũkoragwo wĩ mũhonoku? Because ametafuta, akangoja, mukatembea naye, mukaongea naye, even one time hakuna siku ulioneshana mambo ambaye haioneshani uungu ndani yako. Hakuna maneno ambayo ulitoa ambaye haioneshani uungu ndani yako. Bwana asifiwe. Maneno yako yote ilionyesha Mungu. So inabidi huyo mtu akuulize, are you saved? Hallelujah. Because hajawahi ona jambo atakushtakia ambaye iko kinyume na Mungu. Hallelujah. So matendo tunaambiwa nini? Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Inaendelea na kutuambia nini hiyo neno? 15.
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
A workman that needs not to be what? Ashamed. Bwana asifiwe. So once uko duniani unatembea na njia ya kwamba hauoni aibu. Bwana asifiwe. Hawaibiki. Haui ashamed because hakuna vile mtu atakuangalia aseme na si nidhania umeokoka, kwani unafanya hivi na wewe? Bwana asifiwe. Kuna watu wanatenda na mtu atakuza, na si nidhania umeokoka, lakini mtu ndakoragwo mũru. Kwani ndio wengi wanatembea hivi. Bwana asifiwe. Because wataulizwa kwani waokoku wanafanyanga hivyo? Lakini wewe vile unatembea hamna wakati, haujasimama kama mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Hauna, you're not ashamed. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwana wa Bwana, it's not difficult. Ni wewe ukate kauli. Na ndio Bwana siku ya leo naona amekuja kuturudisha kwake. In a way that leo kwa sababu amesema amebariki, amefungua. Bwana asifiwe. Tutatembea tukiwa a living example. Na watu watakuangalia waseme, na ni kweli Mungu wa huyu ni Mungu. Na ni kweli huyu jamaa hakika huwa ameokoka. Hakika huyu msichana ai huwa na Mungu huyu. Bwana asifiwe. Naye akiwa Mungu hakuna siku atakosa kutenda, maana anataka kuendelea kusifiwa kupitia yale wewe unafanya, kupitia maneno yako, kupitia tabia zako. Hallelujah. So he will continue blessing you. Ndio wengi wakuje na wakija, because hakuna jambo utatoa ambayo ni negative. Utatoa jambo, utaendelea na kujenga, Mungu naye ataendelea na kukutendea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio tunaambiwa kukumbushwa. Hallelujah. Ukifanya nini? Ukitumia kwa halali neno la kweli. Amina, umesoma hapa?
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Rightly dividing the word of truth. Rightly. Rightly. Na gĩkũyũ hanino kiasi hau 15.
Ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngĩrĩru.
Na mũheane ũrĩkũ? Hallelujah. So most of the time tuna twist hilo jambo hili ni mimi linifaa. Nitapeana mambo ambayo mimi yananifaa ama vile ninadhania kuko suppose kuwa. Bwana asifiwe.
Lakini tupeane habari. Speak. Na ndio unaona tunaambiwa tusiingiane na mambo ambayo haifai. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusiingiane na strives na arguments na maneno ambayo hayafai. Tuweze kupeana maneno, rightly dividing the word of truth. Rightly, kwa ukweli inavyofaa. Praise the name of the Lord. Rightly dividing the word of truth. Are we able to divide it rightly? 16 inaendelea na kutuambia nini? Brother.
Jiepushe na maneno yasiyo na namna, yasiyo na maana ambayo si ya dini,
But shun profane and vain babblings. That's exactly what tumeambiwa asubuhi habari ya neno. Tukaonyeshwa hatari ya kunena neno. Because from our tongue we have the power of life and death. Bwana asifiwe. Hapa tunaambiwa tujiepushe. Praise the name of the Lord. But shun profane and vain babblings, for they will increase to more ungodliness. Hallelujah. The more unaenda na kuingiana na mambo ambayo haifai, the more unaendelea na kunena na kugawana na mambo haifai, the more wewe unaendelea na kutoka kwa Mungu, unaendelea na kuenenda kwa shetani. Bwana asifiwe. Tumeambiwa hivyo hivyo habari ya the word, neno, na kujenga na kubomoa. Na sote tukaambiwa tumepewa. Ni wewe utumie. Ni wewe utajua vile utatumia. Ndio tumeambiwa na mhubiri wa asubuhi. So ni wewe utachagua utajenga vipi, utasimamisha vipi, ama utabomoa na kuharibu na kuua. Because unaambiwa nini? But shun profane and vain babblings, for they will increase to more ungodliness. Hallelujah. So the more unaingiana na mambo haifai, the more unaenda ukitoka katika wema wa Mungu, the more unaenda ukipotea na kuingia pande ya shetani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So it's up to us tujue vile Bwana ananena nasi siku ya leo. It's up to us tuelewe vile tunaelekezwa na tunaambiwa na Bwana. Verse 17 tunaambiwa nini?
Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra.
Ciĩkaga atĩa?
Itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra.
Eh?
No nao-rĩ, amwe nĩ a Humenayo na Fileto, nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu.
Bwana asifiwe. Soma 17 tusikie ndugu.
na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwako, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha.
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo neno tunaambiwa litaenda kama donda. Linaenda likishika, linaenda likimaliza. Donda, unajua kushika hii kama donda, it means inaumiza. It's hurting, inamaliza. Na makit neno, maneno kuingiana na mambo isiyofaa, kuelekeza, kugawa, kupeana yale yasiyofaa. Bwana asifiwe. Inaenda ikienea kama nini? Donda sugu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na neno lao linaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo huko, wanaambiwa wako in those places they were talking about. Bwana asifiwe. So it means kuna yale yalikuwa yanaonekana, walikuwa wanaenda wakiwatoa katika wema wa Mungu, wakiwang'oa katika wema wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. If you look, we tazama, watu wengi wametoana wenyewe katika njia za Bwana. Hata saa ingine si mtu ambaye hajaokoka huwa anatoa wengine kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Aingĩ ona arĩa mararutana wega-inĩ wa Ngai, ti andũ arĩa matarĩ ahonoku mararuta mũhonoki wega-inĩ wa Ngai, o ithuĩ ahonoki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sisi wenyewe naenda tukikuzana, unagwara, unafanya madonda kwa huyu, Naenda ukigwarana madenda, maneno maneno maneno, tunafanya tumetoa, tumetoa, tumetoa. Bwana asifiwe. You look. Na ukimuuliza mtu atasema fulani alisema, fulani amemwambia, walidiscuss na fulani na tukaona. Haleluya. Bwana asifiwe. Na neno lao litaenea kama donda ndugu. That is what happens. Na ndio tunaambiwa tuepuke na hayo mambo yote. Bwana asifiwe. Miongoni mwa hao wako kule Himenayo and Fileto. Bwana asifiwe. Who concerning the truth have erred. Kwa hivyo katika ukweli, umesoma hapo 17, 18. Katika ukweli kuna kuera, kuna kufanya makosa. Na katika kukosea katika ule ukweli unapata ya kwamba mimi nimekosea ule ukweli. I have not really grasped. Sijashika ule ukweli kabisa. Then kile nadhania ndio nampata brother. Then I share with brother. Nampeleka kando. Bwana asifiwe. Hallelujah. Then unajipata tunaenda tukitoana, tukitoana na tukitoana because this is what I think is and that is not what it is. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because tunaambiwa ya kwamba waliokuwa tuko wapi? 18.
Walioikosa ile kweli.
Walioikosa ile kweli wakisema ya kwamba kiama kimekwisha kuwepo. Have erred saying that the resurrection is past already. Bwana asifiwe. Hallelujah. So kile ambacho kinahubiriwa wanakitafsiri vingine, na kwa sababu yeye hivyo ndiye ameelewa, na tunakaa pamoja na vile tumeelewa tunachukulia hivyo, na tunaenda na vile tumeelewa tunapelekea wengine, nao hao wengine tunaenda tukiwatoa katika ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacheni turudi kwa Bwana atuelekeze katika njia yake. Turudi kwa Bwana tumuitishe hekima. Turudi kwa Bwana tumuitishe kuelewa. Turudi kwa Bwana tunyenyekee. Wacha kujiinua tukuone. Wacha kujiinua huyo mwingine akuchukue juu. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa tukumbushane, ili hakika tukishikana tunapelekana katika ile njia inafaa na hatutapotea. Haleluya. Maybe wewe hushtukangi hata kama hauko katika ukweli. Maybe wewe hujali kule unaelekea ama mwisho wako. Haleluya. But let me tell you, ule ambaye atakayepotea kwa ajili yako, you will pay. Bwana asifiwe. Unaambiwa hapa ni kama kuwekwa nini? Wapi? Kwa shingo. Na unarushwa wapi? Katika bahari. Na hiyo hutaenda kulipia kule juu. Here, here. Bwana asifiwe. Hallelujah. So let us be very careful. Unaweza ona ni kama tu kawaida. Ni mimi nilifanya aende. Shauri yake hata naye kwa nini haku nene. Na unarudi wewe na unajifanya mba msamaha. But punishment itakufuata nyuma kwa ajili ya huyo ambaye yeye alipotea. Ni kondoo ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni tuwe cautious. Yes, we are blessed. Yes, Baba anasema wewe ni wangu, leo nimekuzaa. Hallelujah. Eti waugite wewe wakwa ũmũthĩ ndĩreka atĩa? Ndagũciara. Ithe tiguo kiugo kiugĩte. Good. So mimi ni wake, wewe ni wake leo. What about huyo wake ambaye yeye amezaa na umepoteza? That is why tunaambiwa tuwe very careful na tuwe cautious. So wacheni tuache discussion tu for the sake of it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us discuss what is truly of God na kile ambacho kinaunda, kinaumba na kinasimamisha. Bwana asifiwe. Hallelujah. I know. Mi saa ingine nakuanga very interesting because naweza kuwa nasikia story story, lakini nasema wachane, God will deal with that person. God atamrudisha, atamsimamisha katika njia yake ambayo inafaa. Wewe huyo mtu ameninukia, amenisema, amefight na mimi. Really, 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 really. It doesn't, hainitoi pale kwa sababu najua one thing.
It's not about that person. It's about my relationship with my Father. Amen. Bwana asifiwe. Vile mnaitanishwa na Mungu wako ni vipi? Hiyo ndio inamata. Vile anakuona dakika hiyo ingine, anakuona vipi? Hiyo ndio inamata. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini tunaambiwa nini? Tulikuwa wapi?
18.
Akasema nini? Hata kuipindua imani ya watu kadhaa wa kadhaa. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Matutikareke mũndũ ũngĩ agarũrũke. Wengine ni warahisi sana roho. Do you know that? Do you know wewe unaweza kuwa tough na usikie kitu na ikushake? Na utaongea na huyo mtu na umwambie mimi, mimi, mimi. Huyo mtu kuisha, kuisha, kuisha. Na hapo ujaribu kumrudisha ni ngumu. Na wewe bado umesimama. Wewe mgumu. So let us be cautious. Praise the name of the Lord. Let us be cautious. Very cautious. Praise the name of the Lord. Number 9, hiyo ingine tunaambiwa nini? Lakini
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Bwana asifiwe. 19 umesoma. Hallelujah. Nevertheless, the foundation of God standeth sure. Uko na msingi mgani wewe? Wewe na msingi uliku? Hallelujah. Uko na msingi gani wewe? Jiulize. Wewe mwenyewe, jiulize tu ndani, niko na msingi gani? Because anasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii. Wewe uko na huo muhuri? Bwana asifiwe. Hallelujah. Because inasema who concerning the truth hath error, saying that the resurrection is past already and overthrow the faith of some. Nevertheless, the foundation of God stands sure, having this seal. How sure is the foundation of the Lord? Thĩinĩ wa kanitha wa Victory rĩ, tũrũgamĩte atĩa? Tũrũgamĩte mũthingi-inĩ ũtariĩ atĩa? Nĩ mũthingi ũkwenyenyio? Bwana asifiwe. Are we shakeable? Are we going to be shaken off? I remember maono Bishop saw some years back. Na akaona msingi flood imekuja. Tulipokuwa kule kanisa ya kwanza pale Karum, kale kalikuwa na viti 3. Na akasema flood ilikuja ikashake. Si ndio ulikuwa umesema? Flood kubwa na ikashake kanisa sana. But msingi haikung'oka. Na akasema hata ule aliona na ni miaka ilipita, ilikuwa ni dada Grace Wanjiku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Grace Wanjiku, Mama Thuo. Bwana asifiwe. I know people are wondering ni nani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Those days, na sasa anamuuliza wewe, utu tu mikono twako tutaweza kushikilia? Anything ni gani alikuwa anashika? Bwana asifiwe. It's the same maono, isn't it? It's not. That's another one. Eh? Zote alikuweko. Bwana asifiwe. But msingi haukushekiwa na haukung'oka. Why? Because wewe umesimama katika ule msingi uliitwa usimame. Bwana asifiwe. Hallelujah. So hata ikija mambo gani, hata wakija watu namna gani, hata waseme nini, hata wakuje ikuje mfumo aina gani, because you know where you stand, you will continue standing. Bwana asifiwe. Hata kuenda na kulikuja, after that storm ilikuja, watu wakabebwa wakaambiwa wanaenda, wakaenda. Nakumbuka nilikuwa huenda kabisa, ninasema sitaenda na mtu, nitakuwa nikienda napiga magoti peke yangu. Namwambia Baba, who will go, let them go. Ule atabaki, wacha abaki. Kama tunabaki mimi na nyumba yangu, mume wangu na watoto, Father, I am here. I used to go there every day. Nafungua, watu wa gas wako hapo nje, apiga magoti peke yangu. Namwambia Lord, here I am. You call me, you sent me, I shall stand. Uria wothe ũgũthiĩ Baba reke athiĩ. Because if it is your will, can I fight against it? No. Una sababu ya kufanya waende. Na ndio ulisema atakaye kuja Aoshwe, vidonda ziponywe, akitaka kwenda aende, na wakubaki atabaki. Baba, here we are. Hallelujah. Because I had seen it, I was fasting for 3 days. The third day, nimeenda ati nienda kungoja kufungua, nikalalia kiti hivi. Yes, when I was hanging, the person who was taking people away, nikamwona amekuja, akeketi kwa kiti kwa nyumba. Akaniambia, niĩ ndirakĩenda kũmũtigania. Okay. Kaniambia yale aliniambia. So mimi hata tukija kuonana naye hakujua nishafunzwa. Haleluya. Hata tukiongea hakujua mimi nishajua kile kinaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. So wana wa Bwana, tuko katika msingi gani? Uko katika msingi gani wewe personally? Haleluya. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal. Iko na hii muhuri. Msingi ambaye uko na nini? Na huu muhuri. Muhuri gani, brother? Muhuri ũrĩkũ dada? Ũrauga nĩ mũhũri ũrĩkũ?
Keretwo rũũri rũrũ atĩ Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake.
Rũũri nĩ ũraigua nĩ rũũri rũrĩkũ? Atĩ Mwathani nĩekaga atĩa?
Nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake.
Rũu nĩruo rũũri, ehe. Na?
Ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu.
Ehe. Rũu nĩruo rũũri. Ũrĩa ũtekaga atĩa? Tathoma hau rĩngĩ. Rũũri nĩruo rũrũ, ndenda rũũri.
Keretwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake.
Ehe. Nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake.
Ĩĩ, ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani
Ehe. Ningĩ na ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani
no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu.
na atiganage na marĩa matarĩ ma ũthingu. Rũu noguo no rũ. Ũthiĩ na mbere Kiswahili, my friend.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii,
Mwenye muhuri hii.
Bwana awajua walio wake.
Bwana afanya nini? Awajua walio wake. Praise the name of the Lord. So tukatalieni hapo. Muhuri ni ya kwamba Bwana ajua aliye wake. Wake hata atikizwe tikizwe hivi apelekwe hivi atarudi haraka na atajipata tena amesimama. Amen. Bwana asifiwe. Ajua aliye wake. Na wewe je, ambao unaingia katika maneno ambayo inaharibu na unasikia wana muhuri walio wake, awajua. Foundation, sure foundation. Nevertheless, the foundation of God stands sure, having the seal. Which seal? The Lord knows his own. Nini ingine hapo?
Na tena kila alitajae jina la Bwana na auache uovu.
Hallelujah. Na muhuri ingine ni hivi. Everyone that names the name of the Lord depart from iniquity. Tutokeni kwa uovu. Mwambie mwenzako toka kwa uovu. Hallelujah. Mkorera maitho mwambie toka kwa uovu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because huo ni muhuri mwingine. Bwana asifiwe. Ya kuwa umesimama katika nini? A sure foundation. Bwana asifiwe. Hautatikiswa hata kukienda namna gani, hata kukiwa na nini, hata kukiendelea nini. Bwana asifiwe. Utatingizwa. Tumeonyeshwa asubuhi, Daudi hakutingika, Kigoliathi hata kiongee. Tukaambiwa kama ni wengine tungeitana, oi, akanyi, teganera, demokore. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So how sure are we? Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae jina la Bwana na uwache uovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko na muhuri. Atujua, tuacheni maovu. Mwathani agocwo. Si tuache. Haleluya. Si uweke tu chini hiyo maneno ambayo unafanya. Haleluya. Mambo isiyofaa si uache tu. Wengine tunafanya juu ya pesa. Pesa. Na tulipewa message hapa na dada hapa juzi ya vile aliona pesa. Na akaona watu wataenda kuzimu juu ya pesa. Juu ya kung'ang'ana kutafutiwa pesa. Juu ya kung'ang'ana kuibia watu. Juu ya kung'ang'ana kudanganya. Vitu ambavyo vinafanya Surely. Cia gũthira, cia thĩ ĩno, na nĩ aratũhe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us depart from iniquity. Tuacheni maovu yetu. Number 20 tunaambiwa nini?
Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na betha irĩ kuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩĩe, na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka.
Yes.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũndũ angĩĩtheria, atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre, o kĩrĩa kĩagĩrĩire mwene nyũmba arutage wĩra nakĩo, na kĩrĩa kĩhaarĩrĩirio wĩra o wothe mwega.
Yeah. Yes. Aha. Yes. Oh, hallelujah. Mũndũ angĩka atĩa?
Mũndũ angĩĩtheria.
Akĩtheria. Haya, kijana soma. Mamsee soma.
Basi katika nyumba kubwa
Katika nyumba kubwa,
havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Bwana asifiwe. Na si ni kweli kwa nyumba huwa na hivyo zile nzuri twakauro twageni ile tiguo twe hau silver, gold, mambo zingine pale kando. Praise the name of the Lord. Na zingine hata vitu vyangu ni za kuonyeshana, alafu ninarudishwa. Amen. Alafu kuna zile za nini? Kuna zingine za
Bali na vya mti na vya udongo,
na vya mti tuna ndio vijiko icigo cia mbao cia gũkorwo ũguo, iria ingĩ cia udongo, twĩna nyũngũ. Haleluya. Twĩihũri. Hata kwa hao matajiri kuna hizo vitu aina hizo, hata kwa hizo manyumba kubwa. Bwana asifiwe. Kiangalia utapata vitu aina zote, all types, vyombo all types. Alafu
vingine vina heshima, vingine havina.
vingine vina heshima, Haleluya. Ni kweli kuna kale katashinaga hapo tu kakombe, kuna sink kuruta pale. Kana angusho huko kana wachwa kwa meza. Kikombe ni kikiraru nao. Ngoja kama ni gathambagio supu hiyo hiyo. Hata hajafika kwa stage zimeshawekwa. Si ndio? Bwana asifiwe. Haraka haraka. Hiyo ingine hata inaweza shinda hapo ikunwa na hizi mchana mzima. Oh, haleluya. Na zote ziko kwa nyumba moja. Bwana asifiwe. Tunaambiwa nini?
Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana,
Yes. Bwana asifiwe.
kimetengenezwa.
Ngojea hapo. If a man therefore purge himself from this. Kwa hivyo yale ambayo tunakuwa na kwamba siku ya leo tuache, situweke chini. Haleluya. Surely. Sasa nishindane nimebeba mavitu naonekana na kama vitu vya mbao na vya ndoro na kanyongo. Na ninataka nikuwe special niwe nikiwekwa pale juu. Nikioshea kwa haraka nawekwa. Haleluya. Ndiracenjania niĩ nĩ haku. Haleluya. Me, I want to be special. Sijui kama unataka kuwa special. Haleluya. Muulize huyo mwingine, wewe unataka kuwa special? Haleluya. Because unaona choice ni yetu. Wewe ndio utachagua kile utakuwa. Na tumeamua kama tunataka kuwa chombo cha heshima, haya mambo tuweke chini. Haleluya. Ukiona mtu anakuletea mshene, mwambie we. Yeredia kwenda kumenya. Bwana asifiwe. Mungu akitaka nijue nitajua. Atanifunza. Sio lazima uniletee, because ukiniletea utaniletea kama umeongeza fitina. Ti maheni. Ona ingĩmenya ndingĩkũhe cia kĩnyua cio straight. Ũcoka ndĩmwĩre wamuona nake ũcio. Na mwingine na tunachekanga na mtumishi wa Mungu. Ukuja, achana na huyo. Akisema tu wachana na huyo. Kama siacha itaisha akikupatia story ya mtu mmoja. Oh, hallelujah. And she's not the best. She's not the best. She's mkali vile hujaona kwa matendo. Very, very cunning. But akishakwambia wachana na huyo, ni hivyo. Bwana asifiwe. Tunaambiwa if a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel to honor.
Endelea na Kiswahili.
Kilichosafishwa, kimfaacho Bwana.
Yes. Kimfaacho nani?
Bwana.
We imagine unafanya chombo kimesafishwa, alafu chombo kinamfaa nani? We imagine unatembea kwa barabara, unatembea hii dunia, unajua mimi ni chombo kinamfaa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata ukiniletea stories za mwingine naambia, dada iganira. Nimeona kuje sana gari. Wachana na huyo. Ukienda kumpatia story anakuambia tu ameokoka. Hivyo ndio utakuwa ukinipata. Kwa sababu mimi ni chombo ambacho kinafaa nani?
Bwana.
Kinafaa nani? Mimi sitakufaa wewe. Haleluya. Mwambie mwenzako sitakufaa wewe ndio mwelewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Because tumependa kufaana sisi wenyewe. Ndigwo thutha. Na ndeta na gwakwa matioka. Koguo nĩngũthiki. Oh. Ndikwenda. Nĩngareherwo araika nĩ Ngai. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Because mimi nitakuwa chombo ambacho kinamfaa Bwana. The choice is ni wewe uchague. Bwana asifiwe. No ushagura and
Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ugagĩkarĩ ũyũ ũtũmĩragwo nĩ Ngai. Yes. Si yeye ndiye amejisafishia. Na yeye ndiye amekifanya chombo cha kumfaa yeye. Haleluya. Wewe ukijitafuta ndani, tafuta uone kile kinakataza. Because kuna jambo haliyo undo ukiragia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna jambo ambayo inazuia. Search yourself ujue ni nini. Because ametuambia hayo, ametuonyesha tuache. Na ndio hapa tukaambiwa tukumbushaneni. Ndio watu wenirwo. Turirikananagie. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mwanadamu usahau. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwanadamu usahau. Kwa hivyo ndio tufanye nini? And prepared to every good work. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tusimame na tusikie vile Bwana ananena nasi. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni tusimame na tutende kama hivyo Bwana anataka, ili tukaitika vyombo vyake, vyombo ambavyo vinamfaa, vyombo ambavyo atatumia katika kazi yake, vyombo ambavyo yeye ataringa nayo. The moment umeongea kama David, mimi sina chochote kile niko nacho, nimekuja in the name wa Mungu huyu ambaye wewe umetukana, Mungu wa majeshi. Yeye kwa sababu wewe ni chombo chake, anatenda. Marĩkoraga makĩgwa mbere yaku nginya ũkarigagwo nĩkĩ kĩamũithia ayarathwo ndũkiuma na mũcinga. Haleluya. Bwana asifiwe. So children of God, let us stand where the Lord wants us to be. Let us listen to what God wants of us. Ni nini anataka? Ameniambia nini? Tutoke hapa siku ya leo tukijua vile tutatembea, tukijua vile tutaongea, tukijua vile tutakuwa wa kumix na wale watu wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Because amesema purge yourselves, tuitherie, tuondokee yale ambaye hayafai. Bwana asifiwe. Maneno hayafai, tabia ambayo haifai, maisha ambayo haifai, ili leo uitike wake kweli. Ati mimi ndiye Mungu wako, leo mimi nimekuzaa. Ndio neno limeniambia. Haleluya. Si tukubali tubaki hapo. Mtoto wa mtu kweli si anapata kutoka kwa baba yake, wanalindwa na baba yake, wanaprotektiwa na baba yake, anashikwa anasimamishwa na baba. And when you sit, you look at your child, you're proud. That is my son. Amen. Hata leo akiwa mbinguni utazama anasema yes. Yes. And that's why alikuwa analinga na nani? Na Ayubu. Hata mumtingize akarudi na akamlipa. Oh, ya Ayubu. Mimi ndio nilikubalisha. Now I'm blessing you. Double. Hallelujah. Double. Double. May we receive double for our troubles. Lakini tusicompromise. In the mighty name of Jesus. I know he's going to pay us double. Kama hauna marafiki, one day he'll give you back ushangae. Hallelujah. Kama ni mali usiende kujiuza. Wasichana wacheni kujiuza juu ya mali. He will give you one day. Mpaka ushangae. Vijana tusiende kuiba. Wacheni na drugs, wacheni na hizo vitu. Hallelujah. God is not going to bless you when you're there. He'll bless you when you're out of there. Then aringe na wewe. Amen. Si Jehova wabariki. Na watendee.